Ayuha nnasu ibadallah, Ramadhan madrasa mutakamila. Ramadhani ni madrasa iliyokamilika. Imetufunza Ramadhan katika mema ambayo imetufunza Ramadhan, imetufunza al-ijtihad fil ibada, kufanya jitihada katika ibada. Na haya ni masimulizi ya Mama Aisha katika hadith aliyoitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, kana yajtahidu fil ashri ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa Rasul alayhi salatu wassalam akifanya jitihada ya ibada katika kumi la mwisho, jitihada ambayo haifanyi katika masiku mengine, jitihada ambayo haifanyi katika makumi mengine. Bila shaka Ramadhan imetufunza al-ijtihad fil ibada, kufanya juhudi, kufanya bidii katika kutekeleza taa. Ni mwezi wa Ramadhani huu ndio ambao umetufunza haya, kama ambavyo mwezi wa Ramadhani umetufunza masala ya kuwalisha masikini, ibada hii adhima ambayo wengi katika watu wameghafilika nayo. Imekuja hadith aliyoitaja al-Imamu Ahmad, akaitaja al-Imamu Tirmidhi, akaitaja al-Imamu Ibn Majah, akaitaja al-Imamu Ibn Khuzaimah, akaitaja al-Imamu Ibn Hibban kutoka kwa Zaid bin Khalid radhiyallahu ta'ala anhu kwamba anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man fattara saima, man fattara saima falahu mithlu ajrihi, falahu mithlu ajrihi, yeyote yule ambaye atamfunguza, atampa chakula, atampa kinywaji mfungaji, basi huyo atapata ujira mithili ya ujira wa aliyemfunguza, mithili ya ujira ya aliyempa chakula. Kuna taalimu hapa kwamba watu waendelee na ibada hii adhima, ibada ya kuwalisha watu. At'imu at-ta'am, anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, at'imu at-ta'am, walisheni watu vyakula, walisheni watu vyakula. Akasema Allah subhanahu, wayut'imuna at-ta'am ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Anawasifia waja wake wema kwamba katika mema yao wanalisha watu vyakula ala hubbihi, juu ya mapenzi yao wao wenyewe kuvipenda vyakula hivyo, wanawalisha wenzi wao, wanawalisha maskini, wanawalisha mayatima, wanawalisha mahabusi. Na wanasema nuti'imukum liwajhi llah, tunakulisheni haya, twautaka uso wa Allah, tukauone uso wa Allah siku ya Kiyama, tuwe katika orodha ya watakaoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaingizwa katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili tumefunzwa na mwezi wa Ramadhan. Man fattara saima falahu mithlu ajrihi, falahu mithlu ajrihi, yeyote ambaye atamfunguza aliyefunga atapata malipo sawa na yule aliyemfunguza katika saumu yake, kwa kumpa chakula, kwa kumpa kinywaji.